Ongeza sauti kidogo.
Mwaka wa fedha 2016/17 halmashauri yetu ilitenga shilingi milioni 350 kwa ajili ya kusapoti kazi ambayo wananchi wanafanya kwenye vijiji vyao, hasa katika ujenzi wa shule za msingi. Wananchi walikuwa wamejenga maboma na wameshindwa kuwezeka. Sasa halmashauri tukatenga bajeti, tukatoa shilingi milioni 350, tukawawezesha sasa kuwezeka yale madarasa. Sasa tulifanya ile phase ikawa kama ni phase 1. Tukawa tumewezesha shule 60, zikawa zimebaki kama shule 60 zingine. Sasa mwaka huu wa fedha 2017 2018 tulitenga tena kwenye bajeti shilingi milioni 320. Kwa hiyo tumefanikiwa kuzitoa hizo fedha kwenye hii robo ya kwanza ya mwaka wa fedha huu 2017 18, na fedha hiyo kuanzia wiki hii mpaka inafika Ijumaa zitakuwa zimereflect kwenye akaunti za serikali za vijiji kulingana na maboma ambayo wamejenga. Sasa kimsingi tunahitaji wananchi tena waendelee kujitolea, waendelee kuchangia kwenye elimu kwa maana ya kujenga maboma, alafu sisi halmashauri tutawasupport kama ambavyo tuliwasupport mwaka jana, na mwaka huu tena kwenye robo ya kwanza tumewasupport shilingi milioni 320. Kwa hiyo watakao kamilisha maboma tena mapema tutawaongezea fedha kwa ajili ya kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa kabisa, ingawaje kwa sasa hatuna huo uhaba, lakini wanavyozidi kuongeza majengo tunazidi kuwapatia fedha kwa ajili ya kuwapa morali wa kufanya kazi na wanafunzi wetu wapate kusoma wakiwa katika mazingira mazuri ambayo sio ya kubanana sana.